Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii anakuwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
Iwe wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Tofauti kwa kweli, watoto wangu hawajapotea. Watoto wangu wanakuja nyumbani, wanatembelea kijijini na wanafahamika na familia ya nyumbani na jamii ya nyumbani kote. Yaani Mkali ukizungumzia Tunduru pale kwangu nilipozaliwa na nje ya pale kote wanajulikana Mkali. Na akija pale vijana wanakuja naongea nao vizuri, wanacheka nao kwa hiyo sijapoteza watoto, bado ninao.
Unasema ulimwambia aoe lakini hukumkazia. Jibu alokujibu mpaka ukasema ah, siwezi kumkazia, alikujibu jibu gani ambalo wewe ulivyomwambia bwana nataka uoe Tunduru, mwanamke wa Kitunduru yupo hivi yupo hivi, na sifa zake sana ulimwagia sana mradi avutike. Yeye alikujibu kitu gani ambacho tunataka kusikia?
Kikweli kama nilivyosema kwamba mimi sikumkazia. Isipokuwa alipoamua safari hii kuoa, kwanza alinipigia simu, baba mimi naenda naandika barua nataka kuoa. Nilimuuliza swali kwamba unaoa kabila gani? Lakini alinijibu swali ambalo hata mimi mwenyewe nilifurahi peke yangu. Aliniambia, baba hukuniambia kabila. Kwa hiyo kwa kweli sikuendelea. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kipaji cha wanao unakizungumzia?
Kipaji cha mwanangu mimi nakizungumzia kwamba kile ni kipaji cha kuzaliwa nacho. Kwa sababu mimi kwanza leo nilimgundua ana kipaji kuanzia akiwa na umri wa miaka kuanzia na mitatu minne kuendelea. Alikuwa na mambo ambayo alikuwa anayafanya ambayo alikuwa ni tofauti na watoto wenzake. Yani kile kipaji ni cha kuzaliwa nacho. Kwa hiyo nakizungumzia kwamba ni kipaji cha kuzaliwa nacho ambacho kwa sababu mimi wakati wako watoto yeye na mdogo wake, kitu ambacho nilikuwa nakipendelea watoto wangu wawe nacho kwa ukweli kabisa, nilikuwa napenda watoto wacheze mpira. Na mimi nilikuwa nanunua mipira mara nyingi kwa ajili pengine watazoea kucheza mpira, lakini ni tofauti. Huyu mdogo alikuwa anacheza kweli mpira, anapenda mpira, lakini Mkali kisha mletea leo mpira, kesho anautoboa tu kwenye michongoma, yaani kwamba hapendi kile kitu. Alikuwa na michezo tofauti na hiyo. Alikuwa anapenda sana kuchekesha mara hivi, yaani kwa kipindi hicho pengine wakati mwingine hata kupigana pigana, unaona? Kwa hiyo mimi nasema kipaji hichi ni kipaji ambacho yeye amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na nasema amejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna kipindi anasoma sekondari, kuna bwana mmoja pale Mbagala, yeye ni mtu ambaye alikuwa anamchukua Mkali, alafu sijui anawafundisha watoto nani mambo ya kuigiza igiza na nini. Siku moja nilikwenda kwa yule bwana nikamwambia, bwana wewe mimi nitakushtaki kwa sababu huyu hapa bado ni mtoto na anasoma. Sasa kichwa hiki kimoja unataka kukichanganya mambo mawili, na wakati mimi lengo langu nataka mtoto asome, inakuwaje? Alafu sasa unafanya hivyo vitu hata mimi bila kunishauri mimi kama mzazi, inakuwaje? Lakini baadaye wakatokea watu wengine, naye ni wakubwa kunizidi mimi, wakaniambia bwana sikiliza, maisha huwezi ukajua mtu wapi atakakofanikisha. Kwa hiyo wewe unatamani kwamba mtoto wako asome, lakini wapo wengi ambao wamesoma na hawajafanikiwa. Na yani mafanikio yapo kwenye kusoma tu. Mafanikio yapo katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo wewe muache. Basi mimi kwa kweli nikawa mpole.
Okay, mzee, wewe kwa upande wako ulikuwaga ni mchekeshaji kama mkali wenu au ili kipaji ndo ilianza kwake tu?
Mimi kwa kweli sikuwahi kuwa mchekeshaji. Mimi katika ujana wangu sasa nilikuwa napendelea mchezo wa mpira kwa kweli. Kwa sababu mpira niliupenda kuanzia niko huko nilikozaliwa, hata shuleni niliwahi kucheza mpira nikawa mchezaji wa shule pale. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa kweli nilikuwa nakipendelea sana. Ndio maana hata kama nilivyosema mwanzo kwamba watoto wangu nilikuwa napendelea wacheze mpira. Lakini kwenye uchekeshaji hapana.
Kipi hatukijui kwenye ukuaji au kwenye malezi ya Mkali, yani hatukijui afu tunataka kukijua, afu baba ambacho kile ukikumbuka unacheka au ulikuwa unachukia sana. Pia ulitokea kumwadhibu kutokana na hicho kitu, pia ulitokea kumsifia kutokana na hicho kitu ambacho yeye Mkali alichokifanya.
Kitu ambacho mwanzo kabisa nilichokuwa nakichukia kwamba pale nyumbani nilikuwa nikikaa naletewa mashtaka na wazazi wenzangu. Kila wakija, bwana mtoto wako amepiga mtoto wangu, mtoto wako amempiga mtoto wangu. Sasa mimi nilikuwa na mkali kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Lakini mwisho wa siku nilikaa nikajiuliza, inawezekanaje kila siku aonekane mkali ndio mwenye matatizo? Pale nikapata wazo kwamba sasa akija mtu kuniletea mashtaka, nitakachokifanya nitamwambia kamchuje mpaka mkapigana. Kweli lile jambo lilinipa kidogo faraja kwamba kumbe inawezekana kwamba mtoto wangu nilikuwa na mwazibu bila hatia. Kwa sababu mara nyingi wale wote ambao walikuwa wanakuja pale na malalamiko kwamba mtoto wangu amepigwa, tukiwakutanisha basi wanaonekana wao ndio wachokozi kuliko mkali. Yaani siku zote walikuwa wanaonekana wao wanamchokoza mkali. Unaona? Kwa hiyo nikapata jibu kwamba kiukweli kabisa usije ukamhukumu mtu bila kufanya uchunguzi wa kina. Unajua kwa ukweli swala la kuongeza mke yale ni maamuzi ya mtu binafsi kulingana na jinsi yeye anavyojisikia, anavyoona. Mimi siwezi kumshauri. Yaani kwamba mkali ongeza mke wa pili, wa tatu, na hapana, hicho kitu sitakifanya. Kiukweli kabisa sitakifanya. Mimi mwenyewe hapa ninapoongea na wanawake wawili, lakini sikushauriwa na babangu. Haya ilikuwa ni maamuzi yangu mwenyewe. Na hapo wanawake wote nimewachukua huko Dar es Salaam. Mimi nyumbani sijaoa kwa kweli.
Baba, nataka tumalize kile tukwacho uendelee. Unasema una wake wawili. Je, siku mkali akwambia baba nataka niongeze mke mwingine na nishapata, utasema kitu gani au utashauri kitu gani tena?
Kitu ambacho nitamshauri, nitamwambia bwana, wake wazuri, wake wawili wana changamoto. Kwa sababu wanawake wana tabia moja ya kutojiamini. Yaani wewe unaweza ukaweka mzani sawa kwamba wote unawapenda sawa, lakini kila unakokwenda upande mwingine utasikia bwana, naona kwa mwenzangu ndo na nani. Unaona? Wewe yani wakati mwingine kama vipi, yani unaweza ukajikuta unaenda huku unakesha kusikiliza maneno, unaenda huku unasikiliza. Kwa hiyo hizo ni changamoto za kuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo ndio maana nimezungumza kwamba siwezi kumshauri kwa hilo, kwa sababu ila nitamueleza hivyo kwamba bwana, changamoto zipo za wanawake wawili, inabidi kwa kweli kichwa kikomae. Yaani wanawake huyo mmoja anatoa jasho, sasa wawili unafikiri inakuwaje? Mimi kiukweli kitu ambacho namuhusia mtoto wangu ni kwamba ndoa, swala la kuoa, yaani usilichukulie kwa kiwepesi kwamba kama ni swala tu la kawaida, japo ni kweli la kawaida kwa kila mtu, lakini ili lina uzito wake mkubwa, kwa sababu unaenda kumchukua mtoto ambaye amezaliwa tofauti na wewe, huko mbali, lakini leo mnakuja kutengeneza maisha ya pamoja. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza lazima uiheshimu ndoa. Lakini jambo lingine ndani ya ndoa, ili ndoa iwe salama, inahitaji upendo wa kweli. Na penye upendo naamini lazima patakuwa na amani. Lakini pia penye amani lazima patakuwa na utulivu. Unaona? Na pia hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba penye amani na utulivu ndo riziki ilipo, riziki halali. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ninakiongea na nitaendelea kukiongea mahala popote nitakapokuwa mtu ananiuliza. Hilo ndo kwa kweli, huo ndo utakuwa wimbo wangu kwamba napenda awe na upendo kwa mwenzake. Na mimi kama mimi nasema furaha yangu, kwa sababu mimi kama nilivyowaambieni waandishi kwamba mimi na watoto wawili. Sasa leo naamini Mkali ameniongezea mtoto wa tatu. Yaani nina faraja kubwa. Yaani sasa hivi leo kuanzia leo mimi najihesabu na watoto watatu. Kwa hiyo upendo wangu sasa itabidi nizidi kujiimarisha kwa ajili ya watoto watatu, sio wawili tena.
Asante baba kwa muda wako. Endelee na shughuli.
Haya, asante sana. Nashukuru.
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa akili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Samsanyana kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.